Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati wa kipindi cha kusikia neno, nawe unalituma neno lako Mungu ili liweze kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Asante kwa sababu neno hili Baba utalihuisha, lisiwe neno la mwanadamu, lakini likapata kuwa na uweza na nguvu ya kuweza kumsaidia kila atakayelisikia na kulifuatilia katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Yesu yu juu ya yote. Yesu yu juu ya yote. Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 31. Neno letu la msingi. Hakuna mtu au mwanadamu anayefurahia kuwa katika nafasi ya chini katika maisha yake, kwamba mtu huyu yeye atakuwa ni mtu wa maisha ya chini, wakati wengine wako juu wananeemeka, yeye afurahie kuwa chini. Wengi wetu kama sio wote tungependa kuwa katika nafasi ya juu, maisha ya hali ya juu, tuwe na mamlaka ya juu, tuwe na uwezo kiuchumi wa juu, tuwe juu ya magonjwa, juu ya matatizo mbalimbali, tuwe juu ya maadui zetu. Kila kitu kama ingewezekana tungependa kiwe juu. Kama ni masomo, tuwe katika nafasi za juu. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa katika nafasi ya chini. Hata katika maandiko tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyoeleza kwamba pale ambapo tutabarikiwa tutakuwa juu na sio chini, tutakuwa kichwa na sio mkia. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 11 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 11 mpaka mstari ule wa 13. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakuja Bwana hazina yake mzuri nayo kwa kutoa mvua ya nchi kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Huko ni kuwa juu. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hu chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya. Kwa hiyo tunaweza kuona hata katika mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yake Mungu tuwe juu, tusiwe chini. Na kama tungalikuwa hivyo, tungekuwa ni watu wa kuwa juu, tusingelikuwa watu wa kuonewa, tusingelikuwa watu wa kutumikishwa na yeyote. Hata shetani na nguvu zake za giza zinazotusumbua leo zisingetuweza. Tungalikuwa juu. Magonjwa na shida zingine na matatizo mengine yasingeweza kuweka makao katika maisha yetu. Juu ni mahala ambapo kuna ushindi. Juu. Ndio maana utaweza kuona maandiko yakielezea juu ya maisha yetu ya imani kwamba hatimaye baada ya maisha haya tutakwenda juu kwa Baba. Biblia inasema kwamba tutakwenda chini kwa Baba. Tutakwenda wapi? Juu. Juu. Hatutakwenda chini. Baba hayuko chini. Baba yetu wa mbinguni yuko juu. Mbingu ziko juu. Tutakapokuwa kule juu, tutakuwa juu ya yote. Hakuna magonjwa tena, hakuna maombolezo tena, wala hakuna mauti tena. Ni juu. Kule juu hakuna kilio, kule juu hakuna maumivu. Juu. Kwa hiyo nafasi ya juu, kuwa juu, ni jambo ambalo kila mmoja Angalitamani kuwa juu. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amin na kweli. Maneno haya kwamba tutakapokwenda kule juu hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na mauti tena, hakuna maombolezo, hakuna maumivu. Maneno hayo ni amin na kweli. Kupo juu ambako kuna kila kitu, kuna maisha ya tofauti. Juu ni kuzuri. Amen. Sasa yuko mmoja aliye juu ya yote. Yuko mmoja. Huyu yuko juu ya yote, na maandiko yanamshuhudia Yesu Kristo mwana wa Mungu kwamba huyu yuko juu ya yote. Yeye asili yake sio ya chini. Yeye hakutoka chini. Yeye asili yake ni juu. Na kwa sababu asili yake si ya ulimwengu huu, lakini asili yake ni juu kule mbinguni. Asili yake ni ya juu. Kwa hiyo alipokuja duniani akawa yuko juu ya yote. Na maandiko yanamshuhudia, matendo yake yanamshuhudia, maneno yake yanamshuhudia kwamba hakika yeye yuko juu ya yote. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 27 mpaka 28. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari ule wa 27 mpaka mstari wa 28. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Baba yuko juu. Baba hayuko chini. Wakati mmoja Yesu akawaambia Wayahudi ambao walikuwa katikati yake, akawaambia, sikilizeni, ninyi ni wa chini, asili yenu ni chini. Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu, nimetoka juu. Mimi si wa nchi hii, katika hii nchi mimi ni wa juu. Lakini watu wale hawakuelewa kwamba maneno yale Yesu alikuwa anazungumza alikuwa na maana gani. Leo tukijua maana iliyoko katika neno hili, utabaki jinsi ulivyo. Utabaki jinsi ulivyo. Yohana sura ile 8 mstari 23 mpaka 24. Yohana sura ile ya 8 mstari ule wa 23 mpaka mstari wa 24. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu alikuwa anajaribu kuwahubiri hao watu wamwamini, wamwamini yeye. Na Wayahudi walikuwa katika maisha ya kusubiri yeye aliyetabiriwa na Musa na manabii wengine waliotangulia, huyo ambaye atatoka juu. Lakini kwa ufahamu wao, kwa akili zao, walifikiri kwamba huyo atakayetoka juu, nafikiri atakuja kabisa akiwa mtu mzima ametoka juu. Walipoona Yesu amezaliwa kutoka kwa Bikira Maria, wakasema sio huyu. Huyu tunamjua ni mwana wa Mariamu na babaye ni Yusufu, sio huyu. Akamwambia, msiposadiki mtakufa katika dhambi zenu.
Yeye aliyekuwa ametoka juu hakuwa na dhambi. Yeye aliyekuwa ametoka juu alikuja kuzitwaa dhambi za wanadamu. Ndipo alipoambiwa, ninyi ikiwa hamsadiki mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu mimi nalitoka juu na mimi nimekuja kuziondoa dhambi za ulimwengu. Msiposadiki mtakufa katika dhambi zenu. Neno hilo hata hivi leo ndivyo lilivyo. Tusipomsadiki Yesu tutakufa katika dhambi zetu. Hakuna mwingine wa kutoka juu ambaye yu juu ya yote, aliyepewa mamlaka katika yote, mwenye uwezo wa kufanya yote, hata kuziondoa dhambi za ulimwengu, ni yeye aliyetoka juu, Yesu Kristo. Ni mmoja tu. Huyu amepewa mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Yohana Mbatizaji ambaye alimtangulia Kristo, na yeye ndiye ambaye alitumwa kuitengeneza njia ya Bwana ili ajapo Bwana aweze kumtambulisha Yesu, watu wapate kumjua yeye aliyetabiriwa. Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu mara ya kwanza alimjua kwamba huyu ndiye yule ambaye alinenwa kwamba anatoka juu, aliye juu ya yote, kama jinsi ambavyo aliambiwa anakuja yeye aliye juu ya yote. Na alipomuona akawaambia wengine, huyu ndiye aliyenena habari zake kwamba yu juu ya yote. Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Na huyo aliyekuwa na neno habari zake hapo alikuwa na nani? Ni Yesu mwenyewe. Yeye mwenyewe alijaribu kujidhihirisha mbele za watu wapate kujua kwamba yeye ndiye aliyetoka juu, yeye ndiye aliye juu ya yote, ndiye aliyetumwa, ambaye asili yake sio dunia hii. Tunafahamu jinsi ambavyo Yesu hakuzaliwa kutokana na mwanamume, lakini Mariamu alifunikwa na nguvu kutoka juu, akaambiwa zitakujilia nguvu kutoka juu, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa ni kitakatifu. Na aliyekuwa na neno habari zake hapo ni Yesu Kristo, ambaye hakuzaliwa kutokana na mbegu ya mwanadamu. Yohana sura 6 mstari 38 mpaka 40. Yohana sura ya 6 mstari wa 38 mpaka 40. Yesu anajishuhudia mwenyewe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunaona hapo Yesu akielezea kwa nini alitumwa kutoka juu kuja mbinguni. Kwa nini? Ili wanadamu wapate kumsadiki, ili wanadamu wamwamini, na wale watakaomwamini atawafufua siku ya mwisho, wakati wa hukumu. Ipo siku ambayo Mungu ameipanga, siku ya mwisho ambayo wanadamu watafufuliwa na kuhukumiwa sawasawa na dhambi zao na matendo yao. Kwa hiyo wale waliomwamini Kristo atawafufua kwa ajili ya uzima wa milele. Hilo ndilo kusudi kubwa la Mungu. Unajua, watu wengi leo wanapokuwa wanakuja kanisani tunakuwa na ajenda zetu mbalimbali. Sio vibaya, maana kila mmoja anaitwa kwa namna tofauti. Lakini wengi, kama nilivyoelezea hapa ndugu yetu mmoja kwamba yeye alikuwa na farasi anapita na watu, akawa anamshangaa yule farasi, akamfuata yule farasi.
Alipomfuatilia yule farasi akakutana na kusudi la Mungu. Na vivyo hivyo kila mtu kwa namna yake, wengine kwa sababu ya udhaifu alionao katika mwili, magonjwa, shida, na amesikia habari za Yesu kwamba anaponya, anafungua watu, kwa hiyo atakuja namna hiyo akifuatilia hayo atapokea uzima. Lakini sasa kwa kujifunza hivi tujue kwamba Mungu alipompeleka Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya, ni zaidi ya uponyaji, ni zaidi ya kufunguliwa, ni zaidi ya hayo ambayo sisi tunayo moyoni mwetu, mambo ya chini. Sisi tunakuja mara nyingi kwa Yesu kwa sababu ya mambo ya chini yaliyo ya asili ya ulimwengu huu, wakati Mungu alimpeleka Yesu si kwa habari ya mambo ya chini. Huyu alikuja kutoka juu na alikuja na ajenda za juu. Alikuwa na ajenda ya juu. Sasa kwa nini nazungumza hivi? Nataka ujue unayo ajenda yako, ni vizuri sana, wala sio vibaya. Lakini unapokuja sasa mahali kama hapa, tunakutana na nguvu za Mungu, nguvu za Yesu, yeye ambaye asili yake si ya chini, asili yake ni ya juu. Yeye naye alikuja kwa ajenda nyingine, kwamba amekuja ulimwenguni humu ili wale watakaomwamini awafufue siku ya mwisho kwa habari ya uzima wa milele. Amen. Kumbe kuna uzima wa milele. Uko uzima huu ambao tunaohitaji sasa hivi kwa ajili ya afya zetu, maisha yetu na mambo mengine ya chini. Huo ni uzima ambao tunaohitaji, sio vibaya. Sio vibaya kuhitaji uzima huo, ni jambo jema, ni jambo zuri. Lakini sasa iko ajenda ya Yesu ya uzima wa milele kutoka juu. Iko ajenda nyingine ambayo imetoka mbinguni, ndiyo ambayo Yesu akatuma kwa ajili hiyo, habari za uzima wa milele kutoka juu. Uzima huo ni wa milele. Amen. Lakini ngoja nikwambie, huyu Yesu aliyekuja kutoka juu, ambaye yuko juu ya yote, ni kwa sababu uweza aliyokuja nao kutoka juu ni wenye nguvu zaidi na mamlaka zaidi, ni uweza ulio mkubwa zaidi kuliko nguvu ya uweza ulioko chini katika dunia. Nitarudia tena. Uwezo kule juu mbinguni aliko Baba aliyeumba mbingu na nchi, aliyefanya hivi vyote vikapata kuwako, pamoja na sisi tukapata kuwako. Uwezo wake huyu wa kutoka juu ni mkuu mno kuliko nguvu zote zilizoko chini katika ulimwengu huu. Amen. Ndio maana sasa akaja ili tumsadiki, tumwamini. Na pale ambapo tunakuwa tunamwamini, sisi nasi tunashirikishwa na uwezo huo wa kutoka juu. Tunapewa huo uwezo wa kutoka juu ambao maandiko unasema kwamba wale wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Uwezo huo ni uwezo kutoka juu. Tunapewa uwezo kutoka juu. Tukipewa na kupokea huo uwezo wa kutoka juu, kutoka kwa yeye aliye juu ya yote, na sisi pia tunapewa kuwa juu ya yote. Na sisi pia tunapokea kuwa juu ya yote. Amen. Kwa hiyo kumbe kuna faida iliyo kubwa zaidi ya uponyaji, kuna faida iliyo kubwa zaidi ya kufunguliwa tunakohitaji, kuna faida iliyo kubwa zaidi ya yale ambayo tunayahitaji kutoka kwa huyu aliyetoka juu. Yeye anachofanya si tu kwamba anatufungua, lakini anatupatia na huo uwezo wa kutoka juu, uwezo wa kuwa juu ya yote. Huu uwezo wa kuwa juu ya yote tukiupokea kutoka kwake yeye aliye juu ya yote, sisi nasi tunaanza kutembea juu ya yote. Tunaanza kutembea juu ya magonjwa, tunaanza kutembea juu ya nguvu za giza, tunaweza kutembea juu ya wachawi.
Hatuwezi tena kuwa chini ya nguvu za giza, ya waganga na magonjwa, lakini tunapewa uwezo. Amen. Biblia inaeleza jinsi ambavyo tunapewa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna tena kitu cha kutudhuru. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa uwezo na yeye ambaye yu juu ya yote. Angalia Luka sura ya 10. Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 19 mpaka 20. Luka 10, 19 mpaka 20. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Tunapewa nguvu zote kinyume na yule adui na huyu aliye juu ya yote, ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, kwa sababu tumepewa uwezo kuwa juu ya yote, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe majina yetu yanaweza yakaandikwa katika kitabu cha kule juu mbinguni, sisi nasi tukapewa kuwa juu ya yote. Ngoja nikwambie, leo tunahangaika sana na kuteswa na kutumikishwa na mambo mengi ambayo yanatokana na shetani. Uharibifu ambao tunauona katika maisha ya watu, sehemu kubwa sana chanzo chake ni adui yetu mkubwa ambaye ni shetani. Yeye kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuiba. Hizo ndizo ajenda za shetani: kuharibu, kuchinja, kuiba. Shetani kamwe ndani yake hana chembe ya huruma. Shetani kamwe ndani yake hana chembe ya kuhurumia wanadamu, kuwaponya wanadamu, eti si kuwabariki, kuwafanikisha kama wengine wamejidanganya kwamba unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji yeye akakufanikisha mambo yako yaende vizuri, ili uchumi wako uende vizuri, ili upokee uponyaji. Unapewa hayo unayoyaona kwamba umepewa tu kama chambo, lakini umeshatumbukizwa kwenye shimo lililo refu zaidi kuliko shida uliyokuwa nayo mwanzo. Ndivyo inavyokuwa. Shetani hawezi kumpenda wanadamu hata siku moja, hawezi. Lakini watu wanaaminishwa hivyo kwa sababu hawayajui maandiko, hawajui shetani alitoka wapi, ilikuwaje akawa shetani, yeye ambaye mwanzo alikuwa ni malaika mkuu kule mbinguni, na sasa ametimuliwa, na sasa anasubiri siku yake ya kuingizwa hukumuni, na sasa anajua ana wakati mchache sana, na sasa anajua, na tena ana ghadhabu, amewekewa moto wa milele. Alafu huyu awapende wanadamu, huyu awahurumie wanadamu, huyu awape wanadamu vyeo, huyu awaponye wanadamu magonjwa yao. Kuanzia wapi? Kuanzia lini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kamwe shetani hawezi kuwa na ajenda ya kumtakia mwanadamu mema. Yesu, yeye aliyetoka juu, aliye juu ya yote, huyu tunaona tangu alipokuja anaanza kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, anaanza kuwahubiria wanadamu mema, anaanza kuwatendea mema, hata matendo yake anaanza kuwaponya watu, viwete wanaanza kutembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wagonjwa wanainuliwa, wenye kupooza wanarudishiwa uzima, wenye ukoma wanaponywa, ngozi zao zinarudi tena kama watoto. Wao waliokuwa wafu wako makaburini, Yesu anawaita kina Lazaro, toka nje. Wanatoka nje, wanakuwa na uzima tena. Yeye aliyetoka juu yuko juu ya yote, yuko juu ya yote, yuko juu ya yote. Kama watu wangalifunuliwa wakamjua Yesu, kwamba Yesu alitoka mbinguni, hakuzaliwa tu kutoka kwa Mariamu na ikawa ndio mwanzo wake wa kuishi au kujulikana, la hasha.
Huyu alitabiriwa kwamba atakuja kutoka juu, na alikuja kwetu kwa jinsi ya mwili alipozaliwa kwa Bikira Maria. Lakini huyu alikuja akiwa na uwezo wa kuwa juu ya yote kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya kuuponya ulimwengu ambao umekuwa katika mateso na kutumikishwa na shetani. Na ukilitambua hilo leo, ukafahamu hilo leo kwamba kumbe huyu aliyekuwa amekuja, huyu Yesu ambaye tunasikia habari zake, wengine tunasikia tu habari zake lakini hatuzielewi, wengine hatujui hata ilikuwa je mpango wa Mungu, hatujui kwamba ulikuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa nini Mungu alifanya hivi. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya mimi na wewe tupate kupokea mema wakati huu wa sasa tukiwa hapa duniani, na hata baada ya maisha haya tupate na uzima wa milele katika jina la Yesu. Bure, bila gharama yoyote, bure. Sasa kama nilivyotangulia kueleza, ajenda zetu sisi wanadamu zinahusu maisha ya hapa chini. Wanaofahamu habari za juu ni wachache sana sana. Hata wengine ambao tuko hapa hatujui lolote kabisa kuhusiana na ajenda ya Mungu inayotuhusu sisi kwa habari ya kule juu. Wachache wanafahamu, wengi hawajui, ulimwengu haujui. Laiti ulimwengu ungalifunuliwa wakaijua ajenda yake Bwana ambayo imemfanya Kristo kuja duniani, ajenda ile ambayo ilimleta, mapenzi yale ya Mungu kwamba watu wamsadiki Kristo, na baada ya kumsadiki Kristo siku ya mwisho atufufue, atufufue katika ufufuo ulio wa baraka, sio ule wa aibu. Ufufuo uliojaa utukufu wa Mungu tupokee na uzima wa milele. Amen. Lakini sio hilo tu. Leo tunaona watu wengi wakizungumzia tu habari za ajenda za wanadamu, zile ambazo zinawafanya waje makanisani kwa sababu ya ajenda zao za chini. Sasa wanaoitwa watumishi wao nao wanazungumzia ajenda za chini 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 chini. Utapata, utapokea. Utapata, utapokea. Utabarikiwa. Unataka nini? Ni ajenda ya mambo ya chini ya chini ya chini. Mimi nasema hivi, hilo sio kusudi kuu la Mungu la kumleta Yesu duniani akiwa juu ya yote. Sio kusudi wala sio ajenda kuu. Ajenda kuu ambayo Kristo amekuja duniani akiwa amepewa uwezo wa kuwa juu ya yote ni ili kutuokoa na kutukomboa kutoka katika minyororo ya aina yoyote ile ya nguvu zilizoko chini ambazo haziwezi kushindana na nguvu za kutoka juu. Yeye aliyetoka juu, aliye juu ya yote, ana mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani, amekuja ili atukomboe na vifungo tulivyo navyo hapa chini. Na baada ya kututoa katika vifungo tulivyo navyo hapa chini, hatimaye twende juu. Hatimaye twende juu. Hatimaye twende juu. Sikiliza, haya matatizo ambayo tunayaona hapa chini ya mtu kuugua, mtu sijui amepata shida gani, mwingine hawezi kufanya hivi na hivi, mwingine haya matatizo ni madogo sana kwa mtu ambaye anajua uwezo wa kutoka juu. Kwa sababu uwezo wa kutoka juu kwa Mungu ndio ambao mwanzo kabla ya hizo shida ulikuwa juu yetu pale ambapo tulikuwa wazima na afya, tunafanya kazi zetu, tunafanya shughuli zetu, hatukujua, tulidhani ya kwamba tunafanya hivi kwa nguvu zetu, hatukujua kwamba tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu, na nguvu hiyo ni ya kutoka juu. Nguvu hiyo ni kutoka juu. Afya hiyo ni kutoka juu. Uzima huo ni kutoka juu.
Lolote lile tulilo nalo ni kwa sababu Bwana alitupatia kutoka juu. Kwa hiyo tunapokuwa na shida kama hizi tunazokuwa nazo tena, tunachohitaji sasa ni uwezo tena wa kutoka juu, uweze kuturejesha, uweze tena kutuinua, uweze tena uwezo huo kutoka juu kuturudisha katika maisha yale ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo. Na sasa inakuwa ni kwa ziada, si tu kwamba turudishiwa maisha yale tuliyokuwa nayo mwanzo, lakini Mungu atatupa na ziada. Majina yetu yataandikwa kwenye kitabu cha uzima baada ya maisha haya. Pia uwezo huo utatufanya tuweze kuwa juu milele na milele. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana kuponywa, ni jambo dogo sana kufunguliwa, ni jambo dogo sana kuondolewa katika shida na tatizo lilo nalo. Ni uwezo mdogo sana ambao Mungu anataka kuutumia kwa ajili yako wewe, kwa sababu yeye ana uwezo kutoka juu ulio juu ya yote. Ndio maana Yesu alipokuwa duniani alikuwa juu ya yote, na alithibitisha hivyo hata kwa matendo. Wakati mmoja wanafunzi wake wakamwona Yesu anatembea juu ya maji, anatembea juu ya maji. Wakashangaa, iweje huyu mwanadamu aweze kutembea juu ya maji? Alikuwa anawaonyesha jinsi ambavyo yeye aliyetoka juu yuko juu ya yote, yuko juu ya yote, yuko juu ya nguvu za asili. Hata maji, akitembea juu ya maji, maji hawezi kuzama. Yuko juu ya yote, yuko juu ya nguvu za namna zote unazozijua zilizoko hapa chini. Nguvu zozote unazozijua zilizoko hapa chini haziwezi kumshinda yeye aliyetoka juu, aliye juu ya yote. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Ndio maana siku ya leo nataka ujue kwamba yuko Yesu Kristo aliye juu ya yote, na yeye yuko hapa leo. Lolote lile ambalo linakukabili, lolote lile ambalo linakutumikisha, mateso yoyote ulio nayo leo, tukiliitia jina la Yesu, yeye aliye juu ya yote, aliye juu ya yote, aliye juu ya yote, hakuna lolote ambalo litasimama kwako, hakuna lolote ambalo litasimama kwako. Yuko juu ya yote. Sikiliza, Biblia yangu haionyeshi mahala popote ambapo Yesu aliwahi kuumwa kichwa, aliwahi kuumwa mgongo, aliwahi kuugua tumbo, akaahirisha shughuli zake kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya. Hayo yote yasingalimweza Yesu, kwa sababu yeye aliyekuja amekuja kutoka juu na yuko juu ya yote. Hakukuwa na nguvu zozote za kuweza kushindana naye katika jina la Yesu. Ndio maana hata pale ambapo alikuwa anataka kusulubiwa na kufa msalabani, alitangulia kuwaambia wanafunzi wake, akamwambia, sikilizeni, na kwenda Yerusalemu, kule wakuu wa watu watanikamata, hatimaye watanisulubisha, wakinisulubisha nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa maana ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu, nami ninao uweza wa kuutoa tena. Alikuwa juu ya yote. Ila gharama ile, kama yeye mwenyewe, utakumbuka wakati ule alipokuwa naomba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Alitumwa kufanya kazi ile kama gharama kwa ajili yangu mimi na wewe wenye dhambi, tupate kusamehewa dhambi zetu, tena tupate na huo uzima wa milele. Maana tusingalipata uzima wa milele katika hali ya uovu, lakini kwa gharama alizoziingia Yesu, sasa tunasamehewa dhambi zetu. Sasa tunayo free pass ya kuingia mbinguni bila gharama yoyote. Yesu amelipa gharama hiyo katika jina la Yesu. Aliyetakiwa kusulubiwa pale ni mimi na wewe wenye dhambi. Lakini yeye aliye juu ya yote akasema hapana, hao watu wanatumikishwa, adui anawaonea, tena wamekwisha kuasi, haiwezekani wao wenyewe wakarudi tena upande wa pili wao wenyewe bila msaada.
Mungu kwa huruma yake, Mungu kwa upendo wake. Maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwaminie apate uzima milele, asipotee. Mungu ni wa ajabu sana. Sisi tumemkosea Mungu, tumemtenda dhambi Mungu, alafu Mungu mwenyewe anamtuma mwanae aje atutetee. Hivi sio ajabu hiyo? Sio ajabu hiyo? Labda nikupe mfano mmoja ili uweze kuelewa kwamba jambo hili sio la kawaida. Hivi tuchukulie kwa mfano, mtu amekuja amekuibia, ameiba vitu vyako nyumbani kwako, akakamatwa huyu mwizi. Mwizi huyu ushahidi upo, vile vitu vilivyoibiwa kakamatwa navyo, anavyo kabisa. Sasa apelekwe mahakamani au akahukumiwe. Hivi wewe unaweza kumtafutia wakili? Wewe uliyeibiwa unaweza kumtafutia wakili wa kumtetea mwizi wako? Unaweza? Sasa ndicho alichofanya Mungu. Sisi tumemkosea Mungu, tumevunja amri zake, tumefanya uasi, tumefanya uovu. Mungu anatakiwa atuhukumu kwa maovu yetu, alafu yeye mwenyewe amemtafuta Yesu aje atutetee. Alafu Yesu analipa gharama zote zote, amelipa pale msalabani, akasema imekwisha. Sasa wote wanaweza kumjia Baba kwa mimi. Ukikiri tu jina langu, free pass, unaingia mbinguni, unapokea uzima, unafunguliwa, unaponywa kwa jina la Yesu. Amelipa gharama zote. Laiti wanadamu wangalijua, laiti ulimwengu ungefunguliwa, watu wangetumia hii fursa ya bure ya kuponywa, on top uzima wa milele. Amen. Sasa hilo ndilo ambalo Mungu amelifanya. Amelifanya kwetu. Amekuja Yesu aliye juu ya yote. Makusudi ya kuja na mamlaka hii ya kuwa juu ya yote, ili awe na uwezo wa kukufungua wewe, wa kunifungua mimi, wa kufungua ulimwengu wote. Akasema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yoyote yule aaminie anapumzishwa na Yesu, yuko juu ya yote. Hakuna neno lolote la kumshinda Yesu. Haijalishi una matatizo gani, haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi una vifungo gani, yeye yuko juu ya yote. Anao uwezo wote wa kutoa mizigo ya kila namna, akaiweka pembeni, ukawa mtu huru, ukaanza kuenjoy maisha yako kama kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sehemu yetu ni kuamini. Ni kuamini. Mungu alipenda kuokoa wanadamu kwa lile neno la upuuzi. Unajua watu kwa asili tumeshazoea kwamba ikiwa kitu ni cha thamani sana, basi tutoe, tutatozwa pesa. Tutatozwa pesa. Ndio maana manabii wa uongo wanapata watu wengi sana, sababu mwanadamu akiambiwa kwamba kitu hiki ni bure, Yaani bure kabisa. Kabisa. Hapa hamna kitu hapa. Wewe ukiona kitu kinatolewa bure, hamna kitu. Sasa yuko nabii mmoja kule, appointment tu ya kuonana naye ni 300,000. Huyo ana kitu huyo. Mpaka ameweka 300,000, huyo ana kitu. Kumbe ndio unaenda kutapeliwa. Kwa Yesu ni free. Kwa Yesu ni free. Anasema tumepata bure, tunatoa bure kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeye yuko juu ya yote. Sisi hatuwezi kulipa gharama hiyo. Ndio maana imebidi Mungu afanye bure. Kama leo angalisema aweke gharama ya kuokolewa, aweke gharama ya kupokea uzima wa milele, kuna mtu angeweza? Tungeweza? Singeweza. Ndio maana sasa inaonekana ni kama bure, na wanadamu hawataki bure bure, wanataka vya kutoa pesa. Sio kwa Mungu. Hatuwezi kumlipa Mungu. Hatuwezi kununua vilivyo vya Mungu. Hatuwezi kuvigharamia vilivyo vya Mungu. Yeye akamleta Yesu aliye juu ya yote, akamtuma Akiwa na uwezo huo kuwa juu ya yote, na akampa na uwezo wa kulipa gharama. Amen. Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai 1 mstari wa 16 mpaka 17. Wakolosai 1 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Kwa kuwa katika yeye Yesu huyo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Unaona juu ya yote, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Ndio maana yuko juu ya yote, kwa sababu vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye alikuwako kabla ya vitu vyote. Wakolosai tena sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kweli nikwambie, ukitaka kuyashinda mambo yaliyoko katika nchi, unahitaji uwezo unaotoka juu. Huwezi kuyashinda mambo yaliyoko katika nchi kwa kutumia nguvu zilizoko katika nchi. Utakuwa unajidanganya. Ndio maana wanadamu tunatumia njia nyingi sana na akili zetu. Hizo ni akili na mbinu zilizoko katika nchi kwa ajili ya kutaka kushinda mambo mbalimbali. Hatuwezi. Hatuwezi. Tunahitaji msaada na uwezo na nguvu za kutoka juu. Ndio maana leo tukiliitia jina la Yesu, tukiliitia jina la Yesu juu ya jambo lolote lile, Biblia inasema kwamba kila goti linapigwa kwake Kristo na kila ulimi unakiri ya kuwa Kristo ni Bwana. Huo ni uwezo utokao juu. Uwezo huo utokao juu unalazimisha kila kilichoko duniani, kila kilichoko chini lazima kipige goti kwa Yesu. Matatizo ulio nayo, tunapoliitia jina la Yesu, hayo lazima yapige goti kwa Yesu. Magonjwa ulio nayo, hata kama yamekusumbua miaka mingapi, hata kama ulikuwa ulali usingizi, kama mama yetu alivyoshuhudia, nilikuwa silali usingizi, ni kweli, ni shida, lakini tukiliitia jina la Yesu ambalo lilitoka juu, liko juu ya yote. Oh, tukiliitia jina la Yesu, hayo yote lazima yatapiga goti kwa Yesu, yatapiga goti kwa Yesu. Yale yote ambayo yameshindikana kwa njia za kibinadamu, hayawezekani kwa kutumia akili zetu, hayawezekani kwa kutumia nguvu zetu. Tukiliitia jina la Yesu lililo juu ya yote, ambalo limetoka juu, hayo yote yatapiga goti kwa Yesu. Haijalishi ni majini, haijalishi ni wachawi, haijalishi kwamba ni uganga, haijalishi nguvu zozote zile, lazima zipige goti kwa Yesu. Na leo, na leo, na leo zinapiga goti kwa Yesu. Na leo, na leo zinapiga goti kwa Yesu hapa katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana.